Ya meza ya Bwana. Nasoma maandiko yanayotuelekeza katika kushiriki meza ya Bwana. Maneno haya nayosoma ni maneno ya Yesu Kristo mwenyewe aliyonena na wanafunzi wake wakati ule ambao alikuwa ameandaliwa meza jioni na wakala na wanafunzi wake, na akasema maneno yafuatavyo katika Luka 22 mstari wa 15, neno la Bwana lasema hivi: akawaambia, nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu. Kwa maana nawaambia ya kwamba siili tena hata itakapotimizwa katika ufalme wa Mungu. Akapokea kikombe, akashukuru, akasema, twaeni hiki mgawanye ninyi kwa ninyi, maana nawaambia ya kwamba tangu sasa sinywi mazao ya mzabibu hata ufalme wa Mungu utakapokuja. Akatwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndiyo mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kikombe nacho vivyo hivyo, baada ya kula, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Wakorintho wa kwanza 11:23 na 25. Neno la Mungu lasema, kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa ninyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliyotolewa alitwaa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndiyo mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Basi kila aulaye mkate huo au kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Lakini mtu ajihoji mwenyewe, na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe.
Asante. Tabia yetu ni kwamba kanisa letu na doctrine yetu ni kwamba sisi hatupei watoto meza mpaka watakapookoka na wabatizwe, na hata wale ambaye wameokoka na hawajabatizwa hawajaruhusiwa kuchukua meza mpaka wabatizwe. Na sasa ninataka kuchukua hatua hii na nafasi hii nimwalike askofu wetu afike hapa mbele, ndiye atakayeombea meza ya Bwana, kwa sababu akiwa hapa tunamheshimu kama kiongozi wetu. Na hivyo ninataka wapendwa mumpatie. Unaanza na mkate, unaombea mkate kwanza, na kisha anapewa kikombe aombee.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya meza ya Bwana ya mchana mwema. Katika jina la Yesu ni ibada ambayo ulituamurisha tuifanye kwa muda mwingi tunapojikumbusha kazi iliyokamilika ya msalabani ambayo kwayo tumeokolewa, tukakombolewa, tukapona. Katika jina la Yesu nataka kubarikisha mkate huu ambayo unasimamia mwili wako tunapoumega pamoja.
Bwana, ukalete afya, nguvu katika miili yetu ili tuweze kutumikia. Kwa Yesu Kristo tumeomba.
Basi kikombe.
Vile vile akachukua kikombe na akatoa shukurani. Father, in Jesus' name we want to thank you for this cup that stands for your blood that was shed on the cross for remittance of our sins. Even as we partake of it, we pray that our covenant with you will be renewed and you will give us strength to continue serving you and even trusting in you. May you bless us as we partake of this cup, and through it, may you bring healing of our bodies. May you give renewal, bring renewal of our spirits as we serve you. In Jesus' name.
Amen. Naomba sisi sote tusimame na wale wote ambaye wanapokea wapange laini hapa. Tutaanza na viongozi ndio watakapochukua kwanza, na viongozi ndio watakapochukua kwanza, na Mungu atawabariki. Mungu atawabariki.
Iliyomwagika pale msalabani Kalvari, damu iliyomwagika pale msalabani Kalvari, damu iliyomwagika pale
Naomba tufike sasa, washirika wao wengine wote tufike, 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 tuchukue. Tufike, tuchukue, tufike, tuchukue, tufike. Naomba tusitumie kwanza mpaka tutakaposema. Ukichukua utarudi mahali umeketi. Ukichukua utarudi mahali umeketi. Asanti, alafu ugoje mpaka wakati tutakaposema. Namna ya kuchukua, unachukua mkate kwanza, alafu unachukua kikombe. Mkumbuke hii ni ishara. Unapochukua mkate unakumbuka ni kwamba unachukua mwili wa Kristo. Alisema tufanye hivyo mara nyingi ili tuweze kukua tukikumbuka. Wapendwa, jambo hili tukilifanya, tunalifanya kwa sababu hiyo ndiyo inayostahili, na neno la Mungu linasema tufanye hivyo mara nyingi. Tutakapochukua tutakaa, alafu tutangoja. Kama kuna mtu ambaye aliye nje, ukuje. Tukiwa tumeshika hivyo na tuombe. Tunakushukuru Mungu Baba wetu wa mbinguni. Bwana, tunapofanya kuchukua meza hii, tuombea mioyo yetu ikaweze Bwana kuelewa jambo lile ambaye tunaotekeleza, kwa sababu ni nzuri ukasema ya kwamba tufanye hivyo mara nyingi.
Kwa ajili ya kukumbuka Bwana wewe vile ulivyokufa ukafufuka. Bwana, pokea sifa na shukrani. Jambo hili Bwana tukilitenda likaweze kuponya mioyo yetu. Inua roho zetu Bwana, walio wagonjwa Bwana wabarikiwe na wewe. Asante kwa sababu utatupatia nguvu kupitia kwa hii, utajaza watu wako Roho Mtakatifu Bwana, ambaye tumepokea mafundisho hiyo kutoka kwa askofu wetu. Pokea sifa na shukurani, na ni katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini. Sasa tunaweza shiriki. Asante, mbarikiwe. Basi natoa nafasi hii askofu wetu aweze kututamatishia kwa maombi.
Baba wetu, tunapofika mwisho ibada ya leo, tunalitukuza jina lako, tunalibariki jina lako. Ni kwa sababu umekuwa mwema kwetu, siku imekuwa ya baraka. Jina lako libarikiwe na jina.